Ni neno ambalo silo la kibinadamu, ni neno ambalo ni la ufalme, ambalo linaongea kuhusu kuenlarge ama kupanua, influence ama kuleta utajiri na kukupatia uweza wa kufurahia maisha. Ni neno ambalo linatupatia utajiri, linatupanua ama linatupa uweza wa kufurahia maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na nikakwambia mambo mawili, nimezungumza juu ya mambo mawili ambayo inaweza fanya tuinuke katika ukuu wetu. How to rise in our greatness. It is plan of God, ama ni mpango wa Mungu tukaweze kuinuka katika ukuu. Ni mpango wa Mungu tukaweze kubarikiwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na neno la Bwana likatuelekeza jinsi ambavyo watu kadhaa waliinuliwa, na katika hali ya kuinuka kwa ukuu, safari nikakwambia ya kuinuka kwa ukuu inaanza kwa imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nikakwambia imani ndiye itafanya jambo la kwanza uinuke katika ukuu wako, na nikakwambia kwamba imani ama ufalme huu una depend ama unategemea imani ili ukaweze kuinuka, for you to grow to your greatness, ili ufike katika ukuu wako, kwa kuwa Mwenyezi Mungu alituumba akiwa na purpose. Mwenyezi Mungu alituumba akiwa na reason. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na neno linasema ya kwamba the just shall live by faith, ama wenye haki wataishi kwa imani. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa kuwa katika hali ya kuinuka watu wengi wameishi maisha ya chini, wameishi maisha ya kudharauliwa, wameishi maisha ambayo sio yao, wamekosa kuinuka katika ukuu kadri na mapenzi ya Bwana, kwa kuwa number one, hatuna imani. We don't have faith. Ni vyema tuwe na imani. Number two, nikakwambia it is enduring pain, shame, affliction and hardship, ama kuvumilia uchungu, aibu, mateso ama maisha magumu. Na nikakuelezea kwamba Daudi alikimbilia mahala ambapo palikuwa panaitwa Adullam ama a cave. Alienda kujificha to a certain cave. Huyu Daudi aliyejificha ndiye alifanyika mfalme. Kwa hivyo usifikirie kwa kuwa umeokoka maisha yako haitawahi pata changamoto. Usifikirie kwa sababu umeokoka ndoa yako haitakuwa na changamoto. Kuna mwimbaji mmoja wa Nigeria ambaye ameimba nyimbo ambazo zimevuta ama zimeguza dunia nzima, kwa sababu amekuwa na challenge katika hali ya ndoa na nyimbo zake zajulikana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini amekuwa akipitia mazito to a point that bwana yake amemmaliza, amempiga mpaka akafa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika hali ya maisha ya Mkristo iko na challenges. Katika hali ya maisha ya Mkristo yamejaa mateso. Neno la Mungu linasema mateso ya mwenye haki ni mengi, mateso ya mwenye haki. Kwa hivyo wakati ambapo wewe unaitanishwa na Bwana, you have to endure pain, shame, affliction or hardship. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na tukamwona mmoja ambaye alivumilia haya mateso, ni mtoto ambaye angekuwa katika ufalme, mtoto ambaye angemiliki kuwa mfalme wa Misri, mtoto ambaye alikuwa anafurahia maisha ya kiufalme. Musa alipokuwa katika ikulu, alikuwa anayafurahia maisha ya ikulu, alikuwa anafurahia maisha mazuri, lakini kwa sababu alitaka kuinuka katika ukuu wa Bwana, akasema it's better nikose kupata hizi baraka zote ambazo ziko katika ikulu, afadhali nikose kuitwa mtoto wa binti Farao, niende nikateseke pamoja na watu wa Mungu. Akachagua kuteseka kwa ajili ya watu wa Mungu. He paid.
The price of Israel. Akasema, wacha mimi niweze kuteseka pamoja na watu wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Pale tulisoma Hebrews 11:24, tukaona by faith Moses refused to be called the son of Pharaoh and Pharaoh's daughter. Akakataa, akasema wacha mimi nisiitwe mtoto wa mwana wa Farao. Akakataa kuitwa mtoto wa mfalme kwa kuwa angekuwa mfalme. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ninajua ya kwamba katika hali ya kuvumilia, uchungu, aibu, mateso na hali ngumu ya maisha, tutaibuka kuwa washindi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 3 ambayo nataka kumalizia naye ni realizing the season of harvest, kuelewa majira ya mavuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ambapo tunataka kuinuka katika ukuu, number one, lazima uwe mtu wa imani. Number two, lazima uwe mtu wa kuvumilia mateso, uwe mtu wa kuvumilia aibu, uwe mtu wa kuvumilia hardship ama hali ngumu ya maisha, uwe mtu wa kuvumilia pain ama uchungu. Kwa kuwa ni watu wengi katika Biblia waliinuka katika ukuu, but they endured pain, they endured shame, they endured affliction. Yani waliweza kupitia mambo magumu. Tuchukue mmoja kama Yosefu. Yosefu alienda kwa mabradha zake na alikuwa na nia nzuri kwa sababu alikuwa amewapelekea chakula, lakini walimkamata wakaweza kumtupa kwa shimo, wakaweza kumuuza katika nchi ambalo ni la kigeni. Bali haya mambo yote alipitia yalikuwa ya uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akauzwa katika mji wa Misri, akawa anateswa na ule mama ambapo alikuwa ameuzwa kwa Potifa. Alipouzwa kwa Potifa, yule binti ama ule mama wa Potifa, bibi ya Potifa, akataka kulala na Yosefu. Yosefu akavumilia kuenda kwa gereza, akafungwa, akateswa. Unajua, if God wants to raise you to your greatness, lazima uwe na track record, lazima uwe unaona mahali umetoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakwambia Mwenyezi Mungu hata kuinua tu hivyo, lazima hata wewe mwenyewe uwe unakumbuka there was once upon a time I used to go through this pain. Kuna wakati nililala njaa, kuna wakati niliteseka, kuna wakati watu wetu walinidharau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hali ya mambo hayo yote utakuja kuinuliwa katika ukuu wako. Wale waliokudharau wanakuja kwa heshima. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale ambao walikutesa saa hizi, kwa sababu hawawezi wakakutesa, wanakuja kwako na kunyenyekea. Enduring pain, shame, affliction and hardship. Ni kuvumilia, ni maisha ya kuvumilia. Tukisoma katika kitabu cha Mark 4 verse 26, Yesu anatufunza jinsi vile ambavyo mavuno yanapatikana. Before that, hebu nisomee Hebrews 6:15. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimekufunza mambo haya kwa sababu nahitaji tukaweze kuinuka katika ukuu. Nahitaji siku moja niwe na kukumbusha, nikwambie, unakumbuka kuna wakati ambapo ulikuwa unatembea miguu. Kuna wakati ambapo ulikuwa unakaa single room. Kuna wakati ambapo ulikuwa uko chini, maisha yako ilikuwa haiwezi fananishwa na chochote, yani haukuwa unahesabika. Bwana Yesu asifiwe. Mambo haya yote tunapitia ili tukaweze kuwa na kitu inaitwa track record, tusije tukajiinua. Na Mwenyezi Mungu akamwambia mtumishi wake Sauli, neema yangu yatosha. Paul alikuwa na mwiba, na ule mwiba ulikuwa umemsumbua, na akamwita Mungu tatu. Badala ya Mungu aondoe ile mwiba, akamwambia Paul, you know my grace is sufficient, neema yangu yatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna mahali hatutakutoa, kuna mahali tunangoja neema ya Mungu mpaka wakati itafika mwisho, Mungu mwenyewe akutoa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa kuvumilia, na Daudi akasema nilimngoja Bwana kwa uvumilivu. Ukisikia mtu no nyomeleie, hawezi akavumilia kula nyama na kufurahia maisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Daudi alisema nilimngoja Bwana kwa subira, nilimngoja Bwana kwa uvumilivu, alimngoja Bwana akipitia uchungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alienda akamwambia mfalme wa Moabu, kaa na wazazi wangu mpaka wakati ambapo Mungu ataniambia what next. He was in a cave of Adullam. Alikuwa kwa pango ambalo yeye mwenyewe hangeweza kujitoa pale. Alikuwa tu anangoja sauti ya Bwana. Wapendwa, kuna mahali pasta hata kutoa, kuna mahali watu wenu hata kutoa. Mwenyezi Mungu anataka akupige mpaka uive. Bwana Yesu asifiwe. Ukichomoka pande ile ingine utakuwa unasema hakika kuna Jehova ambaye alinitoa katika uchungu na sasa ninafurahia maisha. Ninaomba Mwenyezi Mungu akakutoa mahali ambapo umefungwa, mahali ambapo unapitia uchungu.
Ndio. Yes. Ndio.
Inawezekana ni shetani alijiinua, lakini katika hiyo uchungu Jehova ataingia na utatoka na ushindi kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebrews 6:15 nasema nini?
Hebrews 6:15 nasema, na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
Na hivyo kwa kuvumilia. Kwa kuvumilia ni kusema ya kwamba kuna mazito inakuja, kuna mambo ambayo haujapokea, lakini bado unavumilia. Kwa kuvumilia akapata ile ahadi. Watu wengi katika Ukristo tumekosa uvumilivu. Tunataka Mwenyezi Mungu leo nimeokoka, kesho nioe, kesho kutwa nipate kazi, hiyo ingine na mimi nijenge ama ninunue nyumba. Unataka kwenda to your own pace. Haya, haiendangi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni Abrahamu alivumilia kwa muda wa miaka 25 tangu aahidiwe mtoto. Alafu
Inasema hivi, na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
na hivyo kwa kuvumilia akaipata ile ahadi.
16 inasema, maana
Maana wanadamu
wanadamu huapa kwa yeye aliye mkuu kuliko wao, na kwao ukomo wa mashindano yote ya maneno kiapo.
Wacha tu tukae pale kwa kuvumilia, akapokea ile ahadi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuvumilia, baada ya kungoja, wakati tunaenda kupanda, wapendwa, tunaenda na tunalala. Hebu nisomee Mark 4 verse 26. Tunalala, tunangoja sasa ile mbegu iweze kuchanuka, ile mbegu iweze, huwezi enda uka harvest mbegu yako ikiwa na miezi 2. Hauta harvest mahindi kabla haijakomaa. Lakini watu wengi wameokoka, wanataka kuharvest kabla ya muda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wengi wameokoka, wanataka kuvuna kabla ya wakati. You cannot harvest until the time comes. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakati wa kuvumilia ndio unakuwa mrefu, lakini wakati wa kuvuna ni siku moja. Unaweza panda mchele siku ya leo, ukae miezi 3, huwe unaenda kule kuangalia vile mchele yako ilivyo, lakini wakati wa kuvuna haitamaliza masaa, kwa sababu utaenda uite trakta ikuje ikate na uweze kuvuna.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Ukipanda nyanya unangoja zizae matunda, lakini wakati wa kuja kuharvest hiyo siku unaenda nyumbani kwa pesa. Si ya kwamba unavuna unakuja unapewa pesa kesho. Hiyo siku ambapo umevuna, hapo ndipo unapata baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wamekosa. Unaweza ngoja mmea ikuje izae na ipate matunda na ungoje mpaka wakati wa kuiva, lakini unashindwa tu na kungoja baraka za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye Ibrahimu akavumilia mpaka wakati wa Mungu, na wakati wa Mungu ulipofika akapokea mazao yake, mavuno yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ukaweze kupokea mavuno yako baada ya kuvumilia.
Kwa jina la Yesu.
Naomba wakati wa mavuno wako ufike.
Wakati wako wa mavuno ukifika, hakuna atakayezuilia uchukue mavuno yako. Hakuna atakayezuia uchukue fidia zako.
Yes.
Hebu nisomee Mark.
Mark 4:26 inasema, Yesu akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka.
Haya, mfano wa ufalme ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, alafu
Akawa akilala na kuondoka.
kwa hivyo time ni kulala na kufanya nini?
Na kuondoka.
Na kuondoka. Alikuwa analala. Kwa hivyo hatujajua ni wakati ni muda gani amepanda kwa shamba na amelala na ameamka. Watu wengi wamepanda na wanataka kuvuna. Panda mbegu alafu uvune. Utaambiwa upande mbegu na utakosa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapanda lakini utangoja kuvuna, unashindwa kwani kaiagatire. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ngoja wakati wa Mungu, ngoja wakati wa mavuno. Alafu
Inasema hivi. Yesu akasema, ufalme wa Mungu mfano wake ni kama mtu aliyemwaga mbegu juu ya nchi, akawa akilala na kuondoka usiku na mchana, nayo mbegu ikamea na kukua.
Yesu akasema, ufalme wa Mungu Akawa akilala na kuondoka Nayo mbegu usiku na mchana, ni wakati wa kungoja usiku na mchana.
Ndio.
Alafu
Nayo mbegu ikamea na kukua asivyojua yeye, maana nchi huzaa yenyewe, kwanza jani, tena shuke, kisha ngano pevu katika shuke. Hata matunda yakiiva, mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Kwa kuwa mavuno yamefika. Alafu
That inasema, akasema, tulinganishe na nini ufalme wa Mungu?
Hebu rudia 29.
29 inasema, hata matunda yakiiva,
Hata matunda yakiiva ni mbegu. Ufalme wa Mungu unafananishwa na mbegu, mbegu ambayo imepelekwa kwa shamba. Sasa imefika wakati wa kuvumilia. Umelala, umeamka mchana na usiku, imefika wakati wa kuvuna. Wapendwa, wakati wa kuvuna unaweza vuna na dakika 5, unaweza vuna na lisali moja. Wakati wako wa kuvuna ukifika, hakuna atakayezuilia uvune. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Naomba wakati wetu wa kuvuna ufike kwa jina la Yesu.
Amen.
Baada ya kuvumilia uchungu, baada ya kuvumilia mateso, baada ya kuvumilia hardship, naomba sasa iwe ni wakati wa kuvuna.
Ndio. Yes.
Abrahamu alingoja baraka zake kwa uvumilivu, lakini baada ya miaka 25 akapata mtoto wa miujiza, akapata baraka yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nami nakuombea siku ya leo, Mwenyezi Mungu aachilie baraka zako, aachilie mavuno yako, ukavuna kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Alafu 29 inasema
Inasema hivi, hata matunda yakiiva,
hata matunda yakiiva,
mara atapeleka mundu, kwa kuwa mavuno yamefika.
Kwa kuwa mavuno yamefika. Mavuno yakifika, hakuna wa kuzuilia usivune kwa jina la Yesu. Wakati ambapo mavuno yako, wakati mahindi zako zimefika wakati wa kuvuna, wakati shamba lako ile mimea umepanda imefika wakati wa kuvuna, hakuna atakaye kuzuilia usije ukavuna. Na mimi natangaza wakati wako wa kuvuna ufike, uweze kuvuna. Umevumilia uchungu, umevumilia machozi, umevumilia maisha magumu, umevumilia mateso, lakini leo nakutangazia, Jehova aachilie mavuno, aachilie mavuno. Umelala umeamuka, umelala umeamuka, unangoja mambo yabadilike, lakini hayabadiliki. It might take time, lakini wakati wa mavuno ukifika, hakuna atakayezuilia.
Kwa jina la Yesu.
Time and season happens to all. Kila mtu ako na majira yake, majira ya baraka. Nami nakutangazia leo, majira yako ifike ya kupata mavuno. May the Lord raise you to your greatness through his harvest. Mwenyezi Mungu akuinue katika ukuu wako. In the book of Ecclesiastes 9:11, nisome pale. Time and season happens to all. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hivyo uko na siku yako, ni vile haukurealize. Wakati wako wa mavuno ni kama ile saa, wakati ambapo inasoma sasa ni saa 6 na dakika 32 ama 33, na wakati tutakapokuwa tunakaa tu hapa ni seconds tu zitakuwa zinaenda polepole, masaa itakuwa inakuja polepole, lakini baadaye utaona inafika saa 7, na wakati wako ufike kwa jina la Yesu, na wakati wako ufike na uelewe, kwa sababu shetani ametufanya tukose kuelewa wakati wetu wa mavuno.
Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Na wakati ukipita wa mavuno lazima ungoje to the next season.
Yesu. Yesu.
Hautangoja wewe hiyo next season, utapata season yako wakati unaofaa.
Hapana. Yesu. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua wakati ambapo umeruka kwa season ya kwanza, it will make you wait until the next season. Shetani ametufunga macho, lakini tunafunguka siku ya leo.
Amen.
Tunaelewa siku zetu za mavuno.
Ndio.
Ukielewa wakati wako wa mavuno, wapendwa, utavuna kwa jina la Yesu.
Yesu. Ndio.
Ukielewa wakati wa mavuno, hakuna atakayezuilia, hakuna atakayezuilia.
Yesu. Ndio. Yesu.
May the Lord enable you to realize the time of harvest. Alafu
Ecclesiastes 9:11 inasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua,
11. Nikaona chini ya jua, hapa ni mhubiri anaandika, hapa ni mtu ambaye alikuwa na hekima, Suleimani anaandika, anasema nikarudi na kuona chini ya jua
nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindanao katika mchezo.
ya kwamba sio wenye mbio hapa, hata kama Mungu ako na principles zake, kuna mahali wakati wa mavuno ukifika principles zinasahaulika, na anasema ya kwamba sio wale ambao wanakimbia zaidi wanashinda safari.
Ndio. Yesu. Ndio. Yesu. Hapana. Ndio.
Nimekuja kukutangazia, huenda ikawa mavuno yako ulifungwa usije ukaelewa.
Yesu. Ndio. Yesu.
Leo unafunguliwa macho uweze kuelewa when is your time to harvest.
Kwa jina la Yesu. Ndio.
Kwa kuwa umekosa kuharvest kwa muda mrefu, umekosa kuvuna kwa muda mrefu, shetani amefunga maisha yako, amefunga wakati wako wa kuvuna usije ukauelewa.
Yesu. Ndio. Yesu. Ndio. Yesu. Ndio. Yesu.
But I come to declare today, you must realize the time of harvest.
Ndio. Yesu. Yes. The name of Jesus. Inasema hivi, nikarudi na kuona chini ya jua kwamba si wenye mbio washindanao katika mchezo,
Nikarudi na kuona chini ya jua kwamba sio wenye mbio washindanao, wala sio wahodari washindanao vitani, wala sio wenye hekima wapatao chakula, wala sio watu wa ufahamu wapatao mali.
wala sio walio hodari washindanao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi.
Sikia, haya ni maneno ya mtu ambaye ako na hekima.
Ndio.
Sio wale watu ambao wako na hekima, sio wale watu ambao wanaokimbia, sio watu ambao ni hodari watakaoshinda vita.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema siku ya leo unaenda kuelewa wakati wako wa kuvuna mali yako, wa kuvuna utajiri wako.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes.
Umekaa kwa muda bila kuvuna, but the time has come, the time to have your harvest, the time to have your harvest.
Ndio. Yes. Yes. The name of Jesus.
May the season of your harvest come now.
Yes. In the name of Jesus.
Aha.
Inasema hivi, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Ah. Aha. Aha. Wakati,
Lakini wakati na bahati huwapata wote.
time and season inawapata wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May your time come now.
In the name of Jesus.
May your time come now.
Yes.
Yesu akasema in the book of John 17 verse 1, the time is now.
Yes.
Natangaza siku ya leo ni wakati wako, hautakosa kuvuna kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio.
The time has come and the time is now.
Yes. Ndio. Yes.
May you receive your harvest.
In the name of Jesus.
Wakati wa kuinuka katika ukuu, unahitaji uelewe majira yako.
Yes. Yes.
Na Paulo akasema ya kwamba yeye hapiganangi mbio, harushi ngumi zake hewani.
Ndio. Yes. Ndio. Hapana. Ndio.
Kuna specific time ambayo Mwenyezi Mungu amesema ni yako.
Yes.
Wewe hautakuwa unapiga mbio, hautakuwa unaenda mbio ambayo haina msaada, hautakuwa unakimbia ili upate baraka zako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Anasema sio wenye mbio washindao.
Ndio. Ehe.
Nimekuja kutangaza, when the time comes, no one will resist your harvest.
Yes. Ndio. The name of Jesus. The name of Jesus.
Hakuna atakayezuilia.
Ndio. Yes.
Nasema kwa jina la Yesu, walifunga usielewe mavuno, lakini siku ya leo lazima uinuke katika ukuu wako, unaenda kuelewa siku yako ya kuvuna.
Ndio. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes. Yes.
Lazima uelewe, lazima uelewe majira yako.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio.
Neno Mwanadamu anaweza barua, atafute yule mtu amesoma, atafute yule mtu ako na jina, atafute yule mtu anajulikana. Lakini nasema kwa jina la Yesu, time and season, time and season, time and season happens. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No matter how you are, sio wale hodari wapiganao vita, sio wale wako na mbio, kwa sababu wewe labda huwezi kukimbia.
Yes. Hapana. Ehe.
Kwa Jehova anaangalia tu, when is your time to harvest?
Yes. Yes.
What matters is in what the time. Hebu nisomee in the book of John 17 verse 1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ni sasa wa kuelewa mavuno yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Hey, nasema utaelewa wakati ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anasema mvua itanyesha, akamtuma mtumishi wake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mtumishi wake akaenda nje, akaangalia, akaona hakuna kitu, akaenda akamwambia Eliya, sijaona chochote.
Yes. Ndio. Yes.
Sijaona chochote.
Ndio.
Akaenda mara ya pili, akaangalia, akamwambia mtumishi wa Mungu, sijaona chochote.
Yes. Ndio. Yes.
Akaenda mara ya tatu, nasema you may struggle, but that does not mean God will not lift you.
Yes. Yes.
Hey! Hey! Unaweza ng'ang'ana na maisha, si kusema Mwenyezi Mungu amekusahau.
Ndio.
Unaweza teseka, si kusema Jehova alikusahau.
Yes. Ndio.
Unaweza pita miguu, utembee kama Musa, akatembea kutoka Mwea, akaja makutano bila 30 bob, na siku ya mavuno akakuja na 10,000.
Yes. Ndio. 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 Yes. Ndio.
Wanaweza kudharau leo, lakini kesho yako,
Kesho yako.
kesho yako, kesho yako, nasema time and season happens to all. Don't worry. Ambia mwenzako wacha kusubaa.
Wacha kusubaa.
Wacha usifikirie vile uliambiwa na Aguta.
Ndio.
Alisema hautanawiri.
Ehe.
Hajabeba time and season yako.
Ndio.
Time and season.
Yes.
It is in the hands of the Lord.
Yes.
Nasema majira yako, season yako iko na Jehova.
Ndio. Ndio. Anabadilisha.
Vile watu walivyokujua, nasema Jehova akibadilisha utajulikana na jina lingine. Ulikuwa unajulikana mama wa madeni, lakini utajulikana mama yule anabadilishanga vitenge kila wakati.
Yes. Yes.
Hey! Utajulikana mama yule ambaye anavaa nguo ya ngiri 5.
Ndio.
Vile walivyokujua, when time and season comes, it turns your life.
Ndio.
It turns your life. Zima kuna watu maisha yao itapiga about. Haleluya. Onasia hori, onasia ndimono tũkũruta. Mwathani agocwo. Time and season happens to all. Na shetani ashindwe. Kwa jina la Yesu. Nisomee pale in the book of John.
John
17 verse 1.
John 17 verse 1 inasema hivi: maneno hayo alisema Yesu, akainua macho yake kuelekeza mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Aha. Aha. Akainua macho yake kuelekeza mbinguni, akasema, Baba, saa imefika kukwisha, saa imefika. Aha.
saa imefika kufika,
Saa imekwisha kufika.
Mtukuze mwanao,
Saa, ambie mwenzako saa imekwisha kufika, imekwisha kufika. Nasema your season is now. Your season is now. Nasema majira yako ni sasa. Ambia mwenzako saa imekwisha kufika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kutangazia leo kwa jina la Yesu, saa yako ya kuinuliwa ni sasa, na kama sio sasa, ni sasa hivi. Kama sio sasa, ambia mwenzako, kama sio sasa, ni sasa hivi.
Yesu amesema saa imekwisha kufika. Saa yako ya kubarikiwa, saa yako ya kwenda ng'ambo, saa yako ya kuanza biashara, saa yako ya kujenga nyumba. Walifunga msioleke, lakini saa ikifika, hata kama mko wadada saba, mtaoleka na mwaka moja. Saa ikifika, mwanadamu hawezi. Saa ikifika, shetani hawezi. Saa yako imefika. Ninasema leo saa yako imefika, na hakuna atakayezuilia baraka zako kwa jina la Yesu. Hakuna atakayeinuka kinyume cha watoto wako waliyeiba nyota zako. Saa imefika. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja ambaye alipitia mazito na magumu, lakini wakati wake wa mavuno ulipofika hakuna aliyezuilia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliyezuilia. Ninasema leo baraka yako inakuja kutimia. Baraka yako inakuja kutimia. Saa ya kuleta amani kwa ndoa yako, ambia maadui wako saa imefika. Haleluya. Haleluya. Waambie siku ya leo saa imekwisha kufika. Haijalishi imetumia muda gani, hata kama umegharimika miaka 5, hiyo ilikuwa ni wakati wa kuvumilia mateso, wa kuvumilia uchungu, wa kuvumilia affliction, lakini saa ikifika utasahau. Mama anaweza sahau, akipata mtoto anasahaulika wa mwana. Alipata mtoto na uchungu, lakini mtoto akilia mama anafurahia. Nasema wakati wa uchungu unafika mwisho na Jehova anaenda kukuinua. In the book of Esther 6:11 tunaangalia life of Mordecai. Nataka uone vile Mungu anainua watu. Uone vile Mungu anainua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu huinua watu wake. In the book of Esther 6 verse 1. Bwana Yesu asifiwe.
Esther 6 verse 1 nasema hivi.
Verse 1.
Usiku ule
Usiku
mfalme hakupata usingizi,
mfalme akakosa kulala,
akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa,
akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa,
nayo akasoma mbele ya mfalme.
naye akasoma mbele ya mfalme.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba,
Sikia, kitabu ilipoletwa kulikuwa na mambo mengi yameandikwa, lakini kuna mambo yaliweza kusomeka.
Yes. Ndio.
Nasema wakati wako ukifika hakuna atakayezuia.
Kwa jina la Yesu.
Baraka yako itakuwa wazi.
Ndio.
Kibali chako kitakuwa wazi.
Yes.
Huenda ikawa umelipa gharama.
Ndio.
Mordekai alikaa katika malangoni, alikuwa amemsaidia mfalme.
Yes. Ndio.
Mfalme alikuwa angeuawa. Huenda ikawa Mordekai alipokuwa anaona mfalme anaingia kwa ikulu akiwa na wanajeshi wake, anajua sasa nilimsaidia na alinisahau.
Yes.
Time of season, time and season happens to all. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mordekai alimsaidia mfalme Ahasuero asije akauawa. Kuna njama ilikuwa imepanga kumuua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama mwanadamu, huenda ikawa wakati wowote mfalme alikuwa anaingia ikulu, Mordekai alikuwa tu anainamisha uso wake. Alikuwa amemsaidia mfalme, mfalme akakosa kukumbuka yale alitendewa. Lakini kuna watu watakosa kulala kwa ajili yako. When your time comes, kuna watu watanyimwa usingizi, wanakupigia simu wanakuambia kuna vacancy ambayo imepatikana, hiyo kazi umetafuta kwa muda mrefu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa Mordekai ni mtu ambaye angeweza kuondoa baraka zake katika hali ya kukasirika. Do you know the secret ya kupata mavuno? It is having joy. Bwana apewe sifa.
Amen.
Neno linasema those who, wale waliopanda na machozi Walivuna katika hali ya furaha. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inakuwa in the book of Psalms, Psalms what? Psalms 126 verse 5. Ati wale ambao wanapanda kwa machozi wanavuna kwa furaha. Mordekai alipanda kwa machozi, akamwambia mfalme, kuna watu ambao wanataka kukuua, lakini bado Mordekai aliendelea kukejeliwa na Hamani. Bwana Yesu asifiwe. Bado aliendelea. Nataka uangalie, ni kitabu ambacho kinaonyesha jinsi ambavyo Mungu anavyoinua mtu bila kutumia mka. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuuliza mashauri kwa mwingine. Haleluya.
Amen.
Naomba Mwenyezi Mungu akuje na akusaidie yeye mwenyewe.
Yes. Yes.
Alafu
Samson.
wachana na Samson.
Tuendelee. Nasema hivi. Tu inasema ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wa mfalme, katika hao waliolinda mlango.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba wasimamizi wa mfalme. Imagine yule ambaye alimtetea mfalme asiuawe bado anaendelea kukejeliwa pale kwa mlango. Akamsaidia. Unajua Mordekai alikuwa amefanya mambo mengi sana. Mordekai alikuwa amemuinua Esther, alimsaidia Esther. Alikuwa anakaa na Esther, akampeleka akawa bibi ya mfalme. Akaja akasahau mtu wao. Alikuwa aliko wa Esther. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini hata kama Esther aliingia kwa ikulu, pia alisahau kama kuna andiko hapo pale kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wenu wanaweza kusahau, marafiki wanaweza kukusahau, lakini kuna mmoja, kuna mmoja.
Yes.
Ambia mwenzako kuna mmoja hata wainisahau.
Kuna mmoja. Ndio.
Esteri alisaidiwa na Mordekai kuingia katika ikulu. Huenda ikawa Mordekai alikuwa na expect baada ya wiki mbili ama tatu Mordekai atatolewa pale kwa mlango, kwa kuwa Esteri ako kwa ufalme. Lakini bado Esteri akiwa anafurahia maisha pale na mfalme, Mordekai alikuwa mlangoni, lakini alimtukuza Mwenyezi Mungu.
Amen.
Alimuokoa Bwana kwa subira. Huenda ikawa ingefanyika kabla ya miaka 2, kwa sababu it was after 2 years. Kabla ingefanyika hapo within 2 years, huenda ikawa angekuwa amemuua. Huenda ikawa Haman hangeuawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua mambo yote Mungu ndiye hupanga. Na Mungu anaenda kukupangia mambo yako sasa.
Kwa jina la Yesu.
Inaenda moja kwa moja.
Amen.
Washari wako pande hii na Mungu wako pande hii. Watakuwa in the same scene. Watamaliziwa mahala pale maadui wako wanataka kukumalizia.
Yes.
Mahali wamepanga kukumalizia, hapo ndipo watakuwa wamalize kabla.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Esteri akasahau aliko yake alikuwa pale kwa mlango. Mfalme na yeye akasahau. Lakini siku moja Mwenyezi Mungu akaja akasumbua mawazo ya mfalme, akasumbua mawazo ya mfalme. Na wakati ambapo mfalme alikosa kulala, akaitisha kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako sasa, majira yangu imefika, wakati wa kuvuna umefika.
Amen. Yes.
Haijalishi umekaa kwa muda gani, haijalishi ni miaka ngapi imepita, umevumilia uchungu, umevumilia mateso, umevumilia maisha magumu, umevumilia haya magonjwa.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Enough is enough. It's now time to harvest.
Imetosha, imetosha. Yes, ni wakati wa kuvuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mordekai akakumbukwa, kitabu ikasomwa, alafu
Inasema hivi. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai
ikaonekana kuwa imeandikwa kwamba Mordekai
aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mkono mfalme Ahasuero. Inasema mfalme akasema, je, ni heshima gani au njaa gani Mordekai aliyefanyizwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme walimujibu wakamwambia,
Watume wa mfalme wakamwambia
hakuna alilofanyiziwa.
hakuna alilofanyisiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni wakati wa mateso wa Mordekai.
Ndio.
Usijali mpendo, mahala ambapo unapitia.
You may be in Adullam, mahali ambapo Daudi alikuwa. But at it all, he became a king. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Inasema hivi, mfalme akasema, yupo nani pewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule uliomwekea tayari.
Imagine, sasa pale katika ikulu kulikuweko na Hamani na kulikuweko na, hebu rudi hapo.
Inasema hivi, mfalme akasema, yupo nani pewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba wa mfalme, aseme na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule uliomwekea tayari. 5 inasema, basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama,
Hamani yupo. Na lengo la Hamani lilikuwa kuomba ruhusa sasa kwa mfalme aende akamtindike Mordekai.
ndio Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Wazo la Mordekai, wazo la Hamani lilikuwa ni wakati sasa wa kumaliza Mordekai. Hamani walikuwa anafikiria.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huo ndio wakati wa mavuno yako unakuanga umefika. Wakati ambapo watu wanafikiria kukumaliza, Mungu naye anafikiria kukuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo mchawi anaroga kwako, hiyo ni wakati naye Mwenyezi Mungu anakuinua. Waambie waendelee kukuroga, kwa kuwa unaendelea kubarikiwa, unaendelea kufanikiwa, unaendelea kuinuliwa.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Inasema hivi, basi watumwa wa mfalme wakamwambia,
Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo ako mbewani.
tazama, Hamani yupo amesimama pewani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema yule ambaye anakuroga yuko karibu na wewe, lakini sio ya kwamba ataweza kukamilisha mambo yake.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Ni kwa ajili Mungu anataka sasa kukupa mavuno akitazama.
Ndio.
Nasema maadui wako wataaibishwa, waliokuaibisha wataaibishwa, waliofanya ukose amani watakosa amani, waliopanga mambo mabaya watapangiwa sasa.
Yes. Ndio. Yes.
Ni wakati wao wa kupangwa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Hata wao watapangwa sasa.
Amen.
Waliosema hawapangwi watapangwa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Watapangwa kwa kuwa sasa ni wewe utakuwa unasema.
Ndio.
Wewe ndiye utakuwa unasema.
Yes.
Walikupangia mabaya, Jehova amekupangia mazuri.
Ndio. Ndio.
Wakupangia kukumaliza, Jehova anakupangia kukuinua.
Yes. Ndio.
Hamani yuko katika ikulu bewani.
Pewani. Mfalme akasema na aingie.
Na aingie.
Basi Hamani akaingia.
Hamani akaingia.
Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kuheshimu?
Mfalme akamwambia, yule mtu ambaye mfalme angependa kumheshimu, yule mfalme Mungu, ama yule mtu ambaye mfalme angependa kumpa mavuno afanyiwe nini? Sasa kiburi, ambia mwenzako kiburi. Sasa mwenye kiburi ndiye huyo. Sasa juu anaangalia anaona yeye ndiye kusema.
Hamani akasema moyoni mwake,
Au Hamani kwa ajili ya kiburi akasema moyoni mwake, na nikiangalia ni nani ambaye anaweza kuwa ndiye anatawala makutano, wanaona ni wao, lakini waambie sasa kuna inuka wengine ambao hawakuwa wanajulikana.
ni nani ambaye mfalme apenda kuheshimu kuliko mimi? Ndio.
Utakuwa na biashara ambayo haina mwingine makutano, utakuwa na maisha mazuri, utaishi vile Mungu alipanga.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati wa mavuno ukifika, kuna mabadiliko inafanyika.
Yes. Kwa jina la Yesu. Inasema hivi, Hamani akasema moyoni mwake,
Hamani akasema moyoni mwake,
ni nani ambaye mfalme apenda kuheshimu kuliko mimi?
ni nani ambaye mfalme anaweza kumheshimisha isipokuwa tu ni mimi?
Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kuheshimu
Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme angependa kumheshimisha
na aletewe mavazi ya kifalme ambayo
aletewe mavazi ya kiufalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa.
mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambayo mfalme mpanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani.
Aha.
Naye ninasema, na yale mavazi na yule farasi Akabidhiwe mkononi mwa mmojawapo wa makinda wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme ampenda kuheshimu na kumkaribisha juu ya farasi kupitia njia kuu ya mjini na kupiga mbio mbele yake kusema, hivi ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule
Ehe. Ehe. Aha. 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 Hivi ndivyo atakavyofanyishiwa mtu yule
ambaye mfalme apenda kumheshimu.
ambaye mfalme amependa kumheshimu. 11 10.
Ila 10 inasema, basi mfalme akamwambia Hamani,
Basi mfalme akamwambia Hamani, sema neno langu linashuka leo.
neno langu la shuka.
Nasema neno lako lishuke siku ya leo.
Ndio,
Nasema wale waliokupanga siku ya leo unaenda kuwapanga.
kwa jina la Yesu.
Wale waliosema utaishi na umaskini, siku ya leo watakuona ukiwa umebadilisha maisha.
Ndio. Yes.
Wakati wa mavuno ukifika, haigharimu muda, sio wakati ambapo ni wa kungoja.
Ndio. Yes. Ndio.
Enduring pain and shame.
Yes.
Umefika mwisho.
Ndio.
Wakati wa kuvumilia aibu, wakati wa kuvumilia mateso ukifika mwisho, after that is only harvest.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatangaza lazima tuinuke katika ukuu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Lazima tuinuke katika ukuu wetu.
Yes.
Utainuka siku ya leo.
Ndio.
Waliofunga maisha yako inaenda kufunguka.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Aha. Mfalme akamwambia Hamani,
Basi mfalme akamwambia Hamani, hima,
aha, hima. Ambia mwenzako hima.
hima.
Unajua wakati wa mavuno hauwezi ukangoja. Neno pale limesema ya kwamba wakati wa kuvuna ni wa haraka.
Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio umevuna umepanda kwa muda mrefu, ukalala ukaamuka mchana na usiku, lakini wakati wa kuvuna ni haraka.
Yesu.
Mwambie mwenzako hima, haraka, haraka, haraka.
Hima, haraka, haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna baraka ya mtu inaachiliwa hapa.
Yesu. Kwa haraka.
Ninatoa neno la unabii.
Yesu.
Wakati wako wa mavuno umefika.
Ndio. Yesu.
Haraka uende kwa baraka zako.
Yes. Ndio.
Kuna watu wanaingia kwa utajiri wao, kuna watu wanaingia kwa baraka zao.
Yesu. Ndio. Yesu. Ndio.
Hamani akaambiwa na mfalme, hima.
Haraka. Basi mfalme akamwambia Hamani,
Mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi.
hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema.
Ninasema kuna neno linashuka leo. Hiyo magonjwa kwa haraka inaondoka kwako.
Ndio. Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hiyo laana kwa haraka inakuashiria.
Ndio.
Ule mchawi anayekuroga kwa haraka anakuashiria.
Yesu. Ndio. Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nasema aliyekupangia maovu, Jehova anadili na yeye na hatawahi onana na wewe tena.
Ndio. Yesu. Haraka. Kwa jina la Yesu.
Alafu
Basi mfalme akamwambia Hamani, hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema,
aha, hima, toa mavazi na farasi kama ulivyosema,
ukamfanyizie vivyo hivyo Mordekai.
ukamfanyisi.
Yes. Ndio.
Siku ya leo maadui wanaenda kuaibishwa.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Wamekuaibisha kwa muda, wamekutesa kwa muda, wamefanya uteseke, walileta madhabahu, wakaleta uchawi, wakaleta uganga, wakapanga kukumaliza, lakini Jehova anaenda kubadilisha.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Haraka.
Waliyekupangia kukuua wako karibu na wewe, si ya kwamba wakumalize, wamalizwe ukiwaona.
Yes. Ndio. Hapana. Yes. Yes.
Mordekai ndiye alikuwa karibu.
Ndio. Yes.
Mfalme aliuliza, ni nani yako karibu?
Ndio. Ehe.
Tunaita maadui wetu watukaribie, kwa kuwa wakati wa mavuno tukibarikiwa wataona kwa macho yao.
Ndio. Mashuke. Yes. Ndio. Kwa macho yao kwa jina la Yesu.
Wamekuja sana, ni mokite muno na ni wega hivyo, wamekuja sana, hivyo ndivyo tunawataka.
Emauka muno. Ndio. Yes.
Wamevutwa karibu nasi tuweze kuangamiza.
Sana.
Nasema wachawi wamevutwa karibu na wewe.
Sana.
Na Mordekai alikuwa amepangiwa kuuawa.
Ndio.
Hamani alikuwa anataka kutoka kwa mfalme, anaenda kumtundika Mordekai, lakini mambo yakabadilika, mambo yakabadilika.
Yes. Ndio. Yes.
Wakati wa mavuno,
Ndio. Yes.
wakati wa mavuno kuna mambo hubadilika.
Ndio. Yes.
Wakati wa mavuno ulienda kwa shamba kwa kilio.
Ndio. Ndio.
Wakati wa mavuno, wakati wa mavuno unavuna kwa furaha.
Yes. Ndio. Kwa kicheko.
Ninatangaza siku ya leo, wapendwa, tukavune.
Yes. Ndio.
We have endured pain, we have endured affliction, we have And shame.
Yes. Yes.
Yesu alivumilia. Kunayo kuunganisha mateso na utukufu. There is glory in your suffering. Christ suffered. Yesu akateseka, akaweza kusulubishwa msalabani, lakini baadaye akainuliwa, akapewa jina zaidi ya majina yote. Nasema kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri Yesu ndiye Bwana. Kuna mtu anainuliwa to a higher level. My God. Shame ilifanyika, aibu ikafanyika, lakini baada ya aibu, baada ya aibu, Mordekai akainuliwa. Nasema aliyekutangulia ili anyakue baraka zako, aliyekutangulia. Hamani alikuwa anasema ni mimi, lakini nasema leo wataaibishwa mchana mchana.
Kwa jina la Yesu.
Megũconorithio mũthenya barigici.
Nĩguo.
Mwathani agocwo.
Amen.
Si wanakujanga kwako usiku, wanazunguka nyumba yako. Nasema leo Jehova anauliza, ni nani yako karibu na wewe? Hey! Kutapatikana yule anayekuroga, kutapatikana yule alisema hautajisaidia, kutapatikana yule alisema watoto wako watasoma. Nasema leo, hey! Wakati wa mavuno ukifika, maadui wako wataaibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamani alikuwa na mpango. Mpango wa Hamani ni amalize Mordekai, lakini naye Mungu alikuwa na mpango wa kumpa Mordekai mavuno yake. May your harvest season come now. The time is now. Ambia mwenzako, the time is now. Simama na miguu yako, mwambie Mwenyezi Mungu, it is my high time now to receive my harvest. May you receive your harvest. Hautakaa tena na mateso. Hey! Kuna watu wanaondoka kwa shida, kuna watu wanaondoka kwa aibu. Mordekai alikuwa anatazama Esta wao amsaidie, alikuwa anatazama mfalme aliyemsaidia, lakini Jehova akaja akamkosesha mfalme usingizi. Yule ambaye amebeba baraka zako, yule ambaye ako na baraka zako, may your destiny connector connect you through today. Hata kama ako ng'ambo na akupigie simu akwambie kuna kazi na siku ya leo, may you receive your destiny connector. The time is now. Mwambie Mwenyezi Mungu, nakuomba wakati wangu ufike sasa.
Ndio Baba yangu.
Nimekaa katika hali ya kungoja mavuno kwa muda mrefu. Aliyepanda kwa machozi anavuna kwa furaha.
Kwa jina la Yesu.
Umevumilia miaka mingi,
Ndio.
umeteseka miaka mingi.
Yes.
May the Lord raise you to your greatness. Tunapo tu tukiwa tumesimama, nisome Psalms 171 verse 21. Psalms 171 verse 21. Thank you, Jesus. Mungu ananiambia siku ya leo anaachilia mavuno. May he release our harvest now. May he release your harvest now. Kuna watu wanaachiliwa mavuno yao. Urimazaka yandarabozika. Kuna watu watapata simu ambazo zitawa connect. Urimazaka ya.
Zikababo.
Kuna nguvu zinashuka leo.
Ndio. Shit.
Psalms 171. Psalms sio 71, sio 171. Thank you Jesus. Wacha nimepita. Psalm 71. Hakuna 171. 71, sorry. 71. Nimefika 150 Psalms. Nimeenda mpaka nikapita. Psalms 71
Verse Verse 21.
21. Thank you Jesus.
Inasema hivi: Utaniongoza
Psalm 71 verse 1, verse 21 nasema,
Utaniongezea heshima yangu
utaniongezea heshima yangu Ramazaka ya.
na kunifariji tena.
Kuna watu wataongezewa heshima yao. Kuna watu walinyang'anywa heshima yao. Hauwezi ukaheshimika hata kwenu nyumbani, huwezi ukaheshimika hata kwa kazi, lakini siku ya leo ninakutangazia waliokudharau. Mordekai alikuwa amedharauliwa na Hamani, lakini Hamani ndiye alitumika kusema ya kwamba huyu ndiye mfalme amepanga kumuinua. Watazunguka waseme hakika umebarikiwa. Waliosema wewe umeisha, waliosema wewe huwezi ukasaidia, watatumika tena kwa kinywa chao waseme hakika kuna mtu ambaye nimeona amebarikiwa. Psalms 71 verse 1, malizia.
Inasema hivi, utaniongezea heshima yangu
Utaniongezea heshima yangu na kunifariji tena.
na kunifariji tena tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kunifariji tena. Mordekai alikuwa aheshimiwe, lakini unakuta ya kwamba bado alikuwa kwa mlango. Daudi, Yosefu alikuwa akumbukwa na yule mtu ambaye alimwambia ukienda kwa mfalme tafadhali usije ukanisahau, lakini akasahaulika. Lakini wakati wa Mungu ulipofika wa mavuno, Daudi alitoka gerezani.
Ndio.
Inua mikono yako mwambie Mwenyezi Mungu, may you take me out of every prison. Nitoe katika gereza yote. It is now the time to harvest. The time is now. Yesu akainua macho akatazama mbinguni, akasema wakati ni sasa. May the time of your harvest be now. Raise up your hands as I release that altar. As I release that power in this altar. Power to release your harvest. Power to release your harvest. Wakati mavuno yako itaachiliwa, maadui wako watashangaa. Holy Spirit of the Lord, take control now. May you release our harvest now in the mighty name of Jesus. My God, we have endured pain, affliction, shame and hardship. Kanisa lako limeteseka kifedha Bwana. Watoto wako wameteseka libaki utaliba yande. Oh my God. We have endured all this. Mordekai alipitia mambo mazito, akasahaulika na Esteri aliyefikiri ya kuwa atamkumbuka. But there is power now. God is releasing the power of harvest. Umeteseka kwa muda mrefu, umeteseka kwa muda mrefu na hayo magonjwa. But God is declaring now your harvest. Your harvest. Rimazaka yandarabu. Rikatarabosa. Hurry. It will not take time for you to receive your harvest. It will take time. Mfalme akamwambia Hamani, kwa haraka, kwa haraka. Oh my God. Watu wameteseka kwa muda, watu wamelia. Rimazika yandarabo rikatarabosa. My God. May the Lord raise you into your greatness now. May the Lord raise you into your greatness. Inua mikono yako tu, nataka kuachilia nguvu na malaika wa Bwana. Kuna watu Mungu ananiambia anaenda kuwapatia mavuno yao. Kuna watu wanapokea mavuno yao. May the power of the word now. Wacha nguvu ya neno likafanye kazi. Wacha nguvu ya neno ifanye kazi. Mungu ananiambia anaachilia malaika wake sasa.
Your harvest. Thank you, Jesus. I can feel the presence of God. The presence of God. Uwepo wa Mungu uko pamoja nasi. Mavuno yetu imeachiliwa sasa. Mavuno yetu imeachiliwa. Hiyo magonjwa imekutesa kwa muda mrefu. Hizo laana zimekutesa kwa muda mrefu. Enough is enough. Kama Daudi alikaa kwa Adullam, there was a time that he became the king. He came out from that cave. It doesn't matter how long have you stayed in that cave, but the Lord is taking you out of that cave. Aliyemtoa Shadrach, Meshach na Abednego kwa moto, aliyemtoa Danieli katika tundu la simba, aliyemfufua Yesu kwa wafu. I declare the same anointing now. The same anointing now. Kama uko na uwezo wa kusimama, simama juu ya miguu yako. I can feel his presence. There is power that Lord is releasing. The power of harvest. The power of harvest. Kuna watu wanavuna amani, wanaenda kuvuna financial breakthrough, wanaenda kuvuna maisha mapya. Kuna mavuno inaachiliwa, wapendwa. Umeteseka kwa muda, umelia kwa muda, but I can feel his presence now. May the Lord release his power amongst us. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Receive your harvest now. Inua mikono yako tu. I release an anointing of harvest. One, two, three. There is power now. Kuna nguvu zinashuka. Four, five. Thank you, Jesus. Six. Haya, inua mikono yako tu. Unapata kibali kwa biashara, unapata sasa mavuno yako. Waliyezuilia usije ukavuna, Hamani wako anamalizwa sasa. Hamani wako aliyezuilia mavuno yako, natangaza anaisha sasa. Haya, pokea mavuno yako sasa, pokea seven. Sasa pokea mavuno, pokea mavuno yako sasa. Inuliwa sasa, inuliwa sasa. Kuna watu wanabadilisha maisha yao, kuna watu wanainuliwa, kuna watu wanainuliwa. I declare your connection, connection to your destiny helper. Rima mama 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 sakayana. Oh my God, I can feel His presence now. Mwenyezi Mungu ameachilia utukufu sasa, ameachilia nguvu zake sasa, ameachilia upako sasa, ameachilia baraka zake sasa, na utavuna kuanzia leo, utavuna, utavuna kwa jina la Baba, la Mwana na Mtakatifu. Amen. In Jesus' name we pray and believe. Pigia Bwana Yesu makofi.